TV Updates. Mtazamaji, ni Marine Services Company Limited tena. Wakati tukiendelea na shughuli za uzalishaji kwa maana ya usafirishaji wa abiria na mizigo kwa vyombo ambavyo tayari serikali imekwisha virejesha kwa kuvifanyia ukarabati mkubwa ambavyo vilikuwa vimesimama, lakini pia kujenga meli mpya za mizigo na abiria. Sasa serikali iliteua timu maalum ya wahandisi na wataalamu wengine ili kushirikiana kwa karibu na kufuatilia maendeleo ya miradi hii. Naam. Hapa sasa upo ujenzi wa MV Mwanza, hapa kazi tu. Ujenzi wa meli mpya katika Ziwa Victoria unaoendelea katika eneo la bandari ya Mwanza Kusini. Timu hii sasa imekutana na kukagua ili kupata maelezo ya maendeleo ya mradi huu. Wanakutana na msimamizi mkuu kwa upande wa mkandarasi ambaye ni Gas Intake anayeshirikiana na Kangnam Corporation, lakini pia yupo Suma JKT ambaye ni mzawa.
From July, our fitting work is more busy. And now our employees are 180.
Anasema pamoja na shughuli kuonekana zikifanyika hapa, lakini kuanzia mwezi wa 6 hadi wa 7 patakuwa na ongezeko la kasi zaidi kiutendaji, na hata ajira zilizopo sasa kutoka 180 za sasa hadi kufikia 200 na pengine zaidi ya 200.
But from June and July, more than 200. And we making expanded engineer.
Yes, we have already informed about the stage.
Naam, baada ya kutembelea eneo la mradi huu kuuliza maswali, timu ikahama na kuelekea katika meza ya mazungumzo sasa ili kumsikiliza kupata maelezo ya nini kitafanyika mbeleni ili kuona kama mipango yao ipo sawa na muda uliowekwa. Mhandisi Paul Ole Kashe, yeye ni mwenyekiti wa timu hii maalumu.
Lakini ikao mara nyingi kazi yake kubwa ni kuangalia kazi ilivyokwenda kutoka wapi tulipoachia na hapo ilipokwenda, na kulinganisha na muda uliobaki, hasa tukiangalia zile fedha ambazo zimetolewa kwa sababu ya mradi ule. Mpaka sasa kazi ipo kwenye pasenti kama 48, ambayo sio mbaya, lakini kuna changamoto nyingi zipo ambazo zipo katika uwezo, sio kwamba ziko nje ya uwezo, ambazo zinafanyiwa kazi. Lakini kwa kijumla ni kwamba meli imetengenezwa mpaka kwenye deki, tunaita deki ya juu, kuna deki ya chini na kuna deki ambayo ni ya mwisho kabisa. Ile sehemu ya chini ambayo ndio muhimili wa meli ipo tayari. Ile sehemu ya katikati ambayo imetengenezwa, ambayo tunaita zile blocks, assembly zote zimeshapelekwa. Sasa tunazungumzia sehemu ya pili ambayo ni deki ya pili. Deki ya pili inakuwa na unyoshaji mbalimbali wa sehemu za kukaa abiria, na sehemu ya kukaa mizigo kidogo, na sehemu ya juu. Ile sehemu ambayo ya kukaa engine iko tayari, lakini kuna vitu bado kama mabomba na propeller shaft na rada na sehemu ya mwisho ambayo bado hazijawekwa. Sehemu ya nyuma kabisa, after part ama fore part, zimeachwa makusudi ili kwa kuweza kusaidia wataalamu ama wafanyikazi kuingia kirahisi kwenye meli kufanya kazi na kutoka kirahisi, kwa sababu kuna vitu vizito vya kupitisha kama mabomba na vitu vizito vya kuweza kupitisha. Nina hakika kwa taratibu ambazo zilizopangwa na kwa mwenendo unavyokwenda, na hakika meli itakuwa tayari kwa wakati ule ambao umeombwa kuwa tayari.
Mtazamaji, kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi yupo Mhandisi Thomas Ngurika ambaye ni mmoja kati ya wafuatiliaji wa ujenzi huu.
Kwa wiki hii tumekuwa na vikao mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuangalia maendeleo ya mradi wa ujenzi wa meli mpya ambao sasa hivi unaendelea kutekelezwa na mkandarasi kutoka nchini Korea. Tumeangalia kwa kweli uendelezaji wa mradi unakwenda vizuri mpaka wakati huu, na kwa mujibu wa maendeleo ya mradi tulivyoelezwa na mkandarasi mwenyewe, mkandarasi ameeleza mpango wake wa kukamilisha mradi huu. Kwa matarajio mradi huu sasa unatarajiwa kukamilika kabisa na kufanyiwa majaribio kila kitu. Upande wa wizara tunaendelea kufuatilia kwa karibu mradi huu ili kuhakikisha kwamba unakamilika mapema. Wenzetu wa Marine Services wameendelea pia kufuatilia kwa karibu sana, na wanaye mshauri mwelekezi site ambaye naye amekuwa ni msaada mkubwa katika kuwasaidia kufuatilia Kila siku maendeleo ya utekelezaji wa mradi huu.
Kupatikana kwa mhandisi mshauri kunaleta tija na kuongeza chachu ya ufanisi wa ujenzi.
Kwa mara ya kwanza katika kikao hiki tumekuwa na mhandisi mshauri ambaye ni kampuni ya OSK kutoka Denmark, ambaye tumemwajiri kwa lengo la kuongeza usimamizi katika mradi huu na udhibiti wa mradi huu, kuhakikisha mradi huu unaleta matunda chanya na unatekelezwa kama ilivyopangwa kwa mujibu wa mkataba. Na kwa kweli mhandisi amini mwelekezi au mshauri ametoa mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi katika kuboresha utekelezaji wa mradi huu. Lakini pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ambaye ndio mratibu wa taasisi yetu, ambao wamekuwa na ushirikiano wa mara kwa mara na kila mara wamekuwa wakitoa msaada kwa maana ya ushauri, lakini kuhakikisha wanashiriki hata vikao hivi kwa kujua umuhimu wake, na wamekuwa wakiwa ni msaada mkubwa kwa maana ya kutoa utatuzi wa changamoto zinazojitokeza, lakini zaidi kuhakikisha mradi unaenda kwa wakati, kwa kuhakikisha malipo kwa ajili ya mradi huu yanatekelezwa kwa wakati.
Jeshi la wanamaji nchini nao ni washiriki kwa ufuatiliaji wa karibu katika ujenzi wa meli hii, lakini pia katika miradi mingine.
Nimekuja nikawakilisha kamandi ya Jeshi la Wanamaji, hususani Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kama mdau wa mambo ya usafiri na usalama wa bahari. Kwa hiyo kamandi au Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limekuwa likishiriki katika vikao hivi ambavyo vinahusisha mradi huu, na kimsingi tumeona maendeleo kama tulivyoelezwa na wajenzi au mkandarasi, na nafikiri maendeleo yanakwenda vizuri na lengo litafikiwa la kutimiza mradi huu kwa wakati uliokusudiwa.
MV Mwanza hapa kazi tu inajengwa na serikali ya Tanzania kwa gharama ya shilingi bilioni 89, pesa zote hizi kutoka katika kodi ya wananchi wa Tanzania. Ni meli ya kisasa na kubwa kuliko zote katika ukanda wa maziwa makuu. Hii ni Meli TV.